Hakika, karibu katika Uchumi Zoni kubwa. Tuangalie hapa bei katika soko la kimataifa la vitunguu Misuna huko mkoani Singida, ambalo wafanyabiashara hununua na kuuza nje ya mkoa huo, imepanda sasa mara mbili zaidi, kutoka shilingi 150,000 wiki moja iliyopita hadi kufikia shilingi 400,000 Alhamisi ya wiki hii, yani hii leo. Taarifa Elisante John inasomwa na Salumu Mkuu.
Kupanda kwa bei ni faida ya moja kwa moja kwa mkulima, kama anavyoeleza John Petro na Saidi Mustafa ambao ni wakulima wa mikoa ya Singida na Manyara.
Changamoto ambazo tunakutana nazo mwaka huu ni nyingi sana, ambazo tunasema kwamba pamoja na bei kuwa kubwa imetusaidia angalau kurudia hata angalau kupata ile yani kimnua mgongo kidogo. Ukiangalia kitunguu ambacho tunakitegemea kwa miaka yote ambayo ni kikubwa kipo kuanzia 300,000 na kuendelea.
Kwa mwaka huu zinakuwa nzuri, lakini sasa kule tulikotoka tuliko zilima sasa, yani ni hakuna mashamba yameasilika, hamna kabisa. Yaani kwenye eka 10 napata gunia 5, 7. Kwa ajili ya biashara za hapa sokoni tunanufaika sana, maana ukija hata na gunia 2 unapata hela nzuri.
Jojo Manka ni mfanyabiashara wa soko hilo, amesema kupanda ghafla kwa bei kumechangiwa na mvua za msimu huu, hali ambayo inasababisha vitunguu kudumaa na hata vingine kuozea shambani.
Wanavyoviona hapa vingi, lakini ukienda kijijini huwezi kuvipata. Kama hivi hapa eti ndo kitunguu kinaonekana grade ya kwanza hii ambayo inauzwa sio chini ya 300,000, huwezi kuamini, mpaka 400,000 hii. Na kuna vingine vidogo vidogo sana vinaitwa vitunguu vya mwisho, wanaita jina fulani eti utumbo. Yaani vitunguu vya mwisho ndio vinaitwa utumbo. Vina bei zaidi ya laki.
Ni upi mtazamo wa Ernest Kambona ambaye ni mjumbe wa bodi ya uongozi katika soko hilo?
Wanunuzi wengi wa vitunguu wanakuja kwenye soko la vitunguu, na kwa sababu ya mvua miundombinu inakuwa mibovu kule vijijini mashambani, basi vilikuwa vinaingia vichache na wanunuzi ni wengi. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anataka apate mzigo. Matokeo yake basi biashara kweli ikawa ya juu mpaka 400,000, imefika mpaka 470,000.
Soko la kimataifa la vitunguu Misuna limekuwa kitovu katika shughuli za biashara ya zao hilo na hivyo kurahisisha upatikanaji wa uuzaji wa vitunguu kiasi cha kuwafikia walaji wa ndani na nje ya nchi.
Kabla ya Fatma kukupeleka viwanjani, tuangalie maoni uliyotumia kuhusiana na kuadimika kwa vidonge vya vitamini C na sasa wananchi kushauriwa kutumia matunda, mboga mboga na vitu kama hivyo. Michael Biseko wa Dar es Salaam yeye ameandika katika maoni yake, anasema hiyo nayo ni sahihi, amekubali, lakini akisema pia PHYT exponent, nadhani ni neno la kitaalamu ila anasema inasaidia, ni natural product inayotumia mimea, ipo vizuri sana kwenye kinga ya mwili. Lakini mwingine kwa sababu ya muda wetu wa pili ni Yohana Michael wa Chumbageni Tanga kule, ameandika anasema tangu enzi za mababu zetu vitamini C tulikuwa tunapata kupitia matunda na mboga mboga, kwani Afrika ndiyo asili ya kila mimea inayopatikana duniani kote. Asanteni kwa maoni yenu. Muda wetu tuautoshi hapa, lakini endelea kutufuatilia katika habari zingine zitakazokuwa zikiendelea. Fatma yupo hapa, kajaa hapa na Fatma, ufungue saule msemo wa samaki mkunje angali mbichi.
Ni kweli kabisa, na tutaliona hilo kupitia shule ya sekondari ya Nyangao High School iliyopo kule mkoani Lindi.
Usiondoke.